Nimekuja kuangalia jinsi maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu yanavyokwenda. Nimeangalia maabara, na maana ya kuangalia maabara ni kuona kama shughuli zinafanyika pale, lakini pia kuona kama vifaa ambavyo vinatakiwa viwepo kwa ajili ya kupima na kuhakiki ubora wa barabara hii kweli unafanyika. Moja ya kitu muhimu sana ni kwamba kila kinachofanyika hapa kwenye barabara kinakuwa tayari maabara imeshakubali kwamba kile utakachoweka kinatakiwa kiweje, kitakuwa na ubora ambao kweli umesanifiwa. Sasa hawa wako asilimia kama 16 na point, ambapo watakiwa asilimia 19 na point. Kwa hiyo wako nyuma kama asilimia 3. Na wameeleza kitu ambacho kimefanya wawe wako nyuma kwa hizo asilimia 3, na wanategemea kwamba baada ya muda mfupi watakuwa wamefikia hatua zao zile ambazo wako nyuma kwa kufanya kazi masaa 24 kwa siku zote, na kwamba wanategemea waongeze vifaa na wanategemea pia na sehemu ambazo wafanyakazi wanakosekana waweze kuwaweka. Sasa labda tu nieleze kabla sijatoa maelekezo kwa wakandarasi na mhandisi mshauri. Umuhimu wa hii barabara ni kwamba hii barabara itapunguza sana msongamano wa jiji la Dodoma. Ni kati ya barabara ambazo Tanzania hatuna barabara ya mzunguko kwa mji wote ambao utakuwa na mzunguko mkubwa kama huu. Na barabara hii, kipande hiki ambacho tupo kinaanzia itakayokuwa bandari kavu ya Ihumwa kupita Matumbulu, Bihawana mpaka Nala. Kwa hiyo ni barabara ambayo watu watakaokuwa wanatoka pengine bandari kavu, ambao sasa hii barabara inaunganisha bandari kavu inaunganishwa na kituo kikubwa cha SGR. Kwa hiyo tunategemea gari nyingi kubwa hazitapita tena Dodoma mjini, zitakuwa zinapita bandari kavu kuchukua mizigo ambayo imetoka bandarini kuja bandari kavu ya Ihumwa kwenda bara zaidi, kwa maana ya Singida, Rwanda na huko. Lakini pia tunategemea hii barabara magari yanayoenda Iringa na pengine nyanda za juu kusini, ikiwezekana hata Tanzam ikawa ni karibu zaidi kupitia hapo. Kwa hiyo ni barabara ambayo imedesainiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kubeba mizigo mikubwa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba serikali hii ya awamu ya tatu, ukiachia barabara hii ya mzunguko wa nje, pia kuna mpango wa kujenga barabara ya mzunguko wa kati ambao utakuwa na kilomita kama 46 47. Lakini pia ina mpango wa kujenga barabara ya ndani ina ring road ambao tayari usanifu umeshakamilika na tayari serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wameshafanya majadiliano tayari na JICA ambao wanapitia sasa usanifu ambao ulishafanyika ili barabara hii ya mzunguko wa ndani pia ianze, ambayo itakuwa na kilomita kama 16. Kwa hiyo maana ni kuufanya huu mji wa Dodoma uwe mji wa kisasa, lakini pia usiwe na foleni ambazo si za lazima. Sasa baada ya kuona hapa, tunachotaka kutoa maagizo sasa kwa wenzetu, kwanza wanaosimamia barabara kwa maana ya wahandisi washauri, mkandarasi na wenzetu ambao wamepewa dhamana kwa upande wa serikali TANROADS, kutekeleza yafuatayo. Muhakikishe kwamba idadi ya watumishi ambao imeainishwa kwenye mkataba wanakuwepo na wenye sifa zinazotakiwa. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, vifaa vinavyotakiwa ambavyo vimeainishwa viwepo ili tusipoteze muda ama tusichelewe. Lakini tatu, kila kilichosanifiwa kwa maana ya materials, utengenezaji ama ufanyaji wa kazi, ushindiliaji, uchanganyaji, kila kitu kiende sawa. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumezuia hii barabara kuto kufeli ama kuto kuharibika kabla ya muda ambao umepangwa. Lingine, kwenye ajira, Ajira zimeelezwa, ajira ziweje, na kikubwa mkataba huu unaeleza kabisa ni kwa kiasi gani jenda izingatiwe. Nimemsikia mhandisi mshauri akieleza kwamba kwenye mkataba tuna asilimia kama si 30, 33 wanatakiwa wawe akina mama, lakini tulivyomuuliza mpaka sasa wako wangapi, ni asilimia kama 14 ama 16 ambao tayari wameshaajiriwa. Lakini pia nilivyofuatilia ni kwamba walioajiriwa ni wale ambao tu wanafanya kazi za chini. Mimi nadhani mhandisi mshauri na mkandarasi, sasa hivi tuna wanawake wengi ama wasichana wengi ambao sasa wana taaluma. Tungetamani pia tuone wanawake ama wasichana pia wengi wanakuwa kwenye sekta ya ufundi, yani kwa maana ya technical level, wasio tu kufanya zile kazi za kusaidia, lakini tuone tukienda maabara tukute wasichana, tukija kwenye barabara tukute wasichana, tukikuta kwenye highway engineering tuwakute wasichana pia. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawajengea zaidi uwezo kuliko kuwa na wasichana tu ambao wanafanya kazi za chini. Na kwa sababu imeahirishwa kwenye mkataba, hili naomba mkalizingatie. Lakini swala la pili ni kwamba tumefanya makubaliano kwenye mkataba kuwa na kazi ambazo ukiachia barabara mkandarasi huyo atafanya, yani social corporate responsibility, shughuli ambazo zinafanya mkandarasi anatakiwa afanye kwa jamii ambako mradi huu unapita. Nimeambiwa kuna vituo vya afya wanatakiwa wajenge, kuna visima wanatakiwa wachimbe, na nadhani kuna shule pia wanatakiwa wajenge. Sasa hivi ni vitu muhimu sana ambavyo wananchi ambao wamepitiwa na mradi huu wanatakiwa waone vitu hivyo wamefanya. Kuna kazi ambazo wameshafanya kuchimba visima vya kawaida vidogo kwa sababu tu ya mahusiano, lakini tunataka vile ambao vimeainishwa viweze kujenga, na ni kuagize mhandisi mshauri uhakikishe kwamba hivyo vitu ambavyo vimeahidiwa ama vimeainishwa kwenye mkataba vinafanyika. Lakini mwisho ni kwamba Watanzania wengi wanatamani barabara hii ya mzunguko ikamilike, kwa sababu tuna loti mbili zenye urefu tofauti. Barabara hii ambayo tupo inatakiwa ikamilike tarehe 30 Machi mwaka 2025. Kwa tunaomba hii barabara hakika iwe imekamilika, ili hata Mheshimiwa Rais akija katika huo mwaka wa 25 iwe barabara hii imekamilika. Na sioni kwa nini isikamilike, kwa sababu swala la ulipaji wa fedha kwa barabara hii halina shida. Wamekiri mpaka dakika hii hakuna wanachodai na hakuna mahali ambapo wamekuwa wanakwama, na sisi tunaamini flow ya fedha kwenye hii barabara sio mgogoro. Na barabara lot 1 ambayo tunaiendea yenyewe inatakiwa ikamilike nadhani mwezi wa ni Oktoba, Mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakapokuwa tunaenda, yani tunachotaka niwaambie, hakikisheni kabla ya 2025 kwa tarehe zilizopangwa barabara hizi ziwe zimekamilika, kwa sababu moja, fedha ipo na itakamilika tu endapo mtakuwa mmetimiza yale yote ambayo yameainishwa kwenye mkataba. Na mwisho, wenzetu wanaosimamia mshauri na TANROADS, hakikisheni kila wakati mnaangalia kwamba barabara hii inafuata viwango vyote ambavyo vimeainishwa na vimesanifiwa. Kwa hiyo hatutegemei itokee failure ama itokee kuharibika kwa barabara hii kabla ya muda wake. Na kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba kila hatua, kwa sababu kila hatua unayofanya ina madhara yake usipoyafuatilia, kila mahali watakaporuka. Kwa hiyo kama ni upana wa barabara uzingatiwe, kama ni unene wa kifusi unatakiwa uzingatiwe, kama ni kushindilia kwa barabara unatakiwa ifanyike, kwa sababu barabara hizi ni kati ya barabara bora na muhimu, na ambayo nadhani nimesema katika Tanzania hatuna barabara za aina hii.
Mimi napenda kumahidi Mheshimiwa Waziri kwamba tunaweza Na tuna uwezo wa kuimaliza barabara hii kabla ya muda ambao uliwekwa. Manake we are supposed to finish the project on the March. Tunatakiwa tumalize barabara hii tarehe 30 Machi 2025, lakini tuna uwezo wa kuimaliza kabla ya huo muda, manake hata mwezi wa 12 2024. Lakini pia nataka niwahakikishie kwamba tunajali ubora kwa kila kitu ambacho kinawekwa kwenye hii barabara, kila layer ambayo inawekwa kwenye hii barabara ni ya ubora, na mhandisi mshauri yupo kwa ajili ya kuhakikisha hilo swala.